Well, it appears to be the season for alliances, and President Mwai Kibaki has for the first time publicly castigated politicians pushing for the formation of alliances ahead of the general election. The president says some alliances are founded on tribal affiliations. Meanwhile, Saturday was a buzz with political undertones across the country. KTN's Sam Ogina keeps the pulse on the campaign trail.
President Mwai Kibaki has warned against community affiliations as building blocks in the ongoing spirit of crafting coalitions to elect his successor in the next general election. In a thinly veiled attack on the ongoing negotiations between presidential hopefuls to form pre-election alliances, the president advised Kenyans to shun tribalism and tribal outfits. Despite acknowledging the need for alliance building, Kibaki says leadership could not be decided on tribal basis. Kibaki was speaking at Gusii Stadium during the Silver Jubilee celebrations for Kisii Catholic Bishop Dr. Okwemwa Mairura.
Sio lazima kila mtu awe rafiki yako, awe jamii yako. Hapana. Kuna wale ambao mtu unaona huyu hatuwezi kusikizana. Kuna mwingine unaona huyu siwezi kufuata yeye. Basi sasa kuna nani ataweza kupanga hiyo? Hakuna, kwa sababu wewe ndio utakuwa na nafasi yako ya kutambua nani anaweza kukusaidia mjenge Kenya.
It is the first time President Kibaki has publicly denounced the ongoing rush to craft alliances ahead of the December deadline. But in Western Kenya, at the burial of former Trade Minister Mukhisa Kituyi's father, the elusive Luhya unity politics dominated the burial. The burial saw four presidential hopefuls, Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Eugene Wamalwa and Peter Kenneth share the same podium.
Kila mmoja wetu ana uwezo, ana nia, ana njia, lakini tusipoungana, vile wanasema our 18% population of Kenya itagawanya gawanywa, and by the time we go out there it will be difficult to convince anybody else to support us.
Na vile mnazungumzia juu ya umoja ni muhimu. Manake kama mnataka tuketi wote tuzungumze, lazima kuwe na nia, mapenzi na umoja huo. Hiyo ndio itasongesha Kenya mbele. Manake mwananchi wa kawaida anataka kupata huduma. Mwananchi wa kawaida hana haja na majina ama sisi.
Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Peter Kenneth, asanteni kuja kuomboleza nasi. I wish you well, my brothers, in your endeavors, and may God decide and determine our destiny as a nation.
Sisi si maadui, na mimi na imani kwamba hivi karibuni sisi wote tutashikana tuwe kitu kimoja.
In Wundanyi, Eldoret North MP William Ruto led his URP delegation to the burial of George Samboja, the father to a prominent Kenya radio journalist. Ruto spoke of a watershed election that should be peaceful, urging the electorate to vote in development-minded leaders.
We want to have competition in politics, but that should not breed hatred. It should not be about tribe. It should not be about religion. It should not be about this or that. It should be about the things that unify our country and the things that help us overcome the challenges that face our nation.
Tukifanya muungano itakuwa ni muungano ambaye inasaidia, inaboresha maisha ya watu wetu.
Vijana ambao wasema pwani si Kenya, hata kujitenga kule ni kupotea njia. Hakuna nchi yoyote, hakuna kokote, na mnisikize sawa sawa, ambapo kuna serikali itakayokubali nchi yake ijiondoe kipande kimoja cha aina yote, hata kama ni robo nchi, haiwezekani.
NARC Kenya presidential hopeful Martha Karua was in Karatina, Nyeri County, to pitch for her presidential push. Karua beseeched Kenyans to shun being duped into voting leaders because of the amount of wealth they possess, but rather by their track records.
Wewe usijali ya kwamba iko wapinzani wangu au ndugu zangu wale tunashindana wanakuja na mifuko ya pesa. Wacha kutishwa na pesa, wacha kushangazwa na pesa na utajiri. Tajiri atalala kwake na wewe utalala kwako.
Sam Ogina, KTN Saturday Night.